Imefika trilioni 1 wakati hiyo. Tukawa na pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo bila ya kwenda kuombaomba, kukopa huko nje. Yale tulifanya na Kibaki tulikuwa hatuombi nje, ilikuwa pesa hii tu ambayo unasikia Uhuru juzi alisema ati bilioni 2 kila siku inavuja, inavuja hapa. Kenya hii iko na pesa ya kutosha. Tukuziba hizo mianya, tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini hawezi kukuja kama wengine wanakwenda kuchota, unachota kila mara, wengine wamechota wameweka huko kwa hazina, alafu sasa wanatembea naye, wanakuja wanasema tunataka kundi ya wakina mama niwafanyie mchango, analeta milioni 5. Kundi ya vijana peleka milioni 5. Kanisa, ingia kanisa ile, kanisa ile ingine milioni 1 hapa, ingine pande hii, pande ile ingine. Hiyo pesa yote kwa mwezi moja, milioni 100,000, milioni 1,000 na mtu moja, na hana biashara, anapata wapi? Hiyo ni pesa imeibiwa, si pesa imeibiwa? Hiyo pesa nitakana iwe katika hazina ya serikali, itumike kwa upande ya maendeleo. Sisi hatutaki mambo mapya. Tuko na mpango ya kutosha ya kuboresha maisha katika taifa letu, kuanzia mama mboga huko chini, vijana, mpaka kila mahali. Sisi nataka kusema comprehensive economic development program, tulete mapinduzi ya kiuchumi, na inawezekana. Tunaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu. Hatuhitaji mtaalamu mwingine. Tunajua, tulipanga pamoja na Kibaki, hakuna ingine imebaki. Yale imebaki tu ni kutimiza peke yake. Ndio tunaona Uhuru anakuwa na shida, maana yeye mwenyewe ana matumaini